Mtazamaji, karibu katika vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea sasa katika maonyesho haya ya 17 ya vyuo vikuu. Maonyesho haya yanafanyika hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Ukumbuke tu ya kwamba kama unavyoweza kuniona hapa, niko kwenye moja kati ya banda kubwa sana lililobeba wadau mbalimbali. Banda hili ni banda la Global Education Link. Hawa wakiwa ni mawakala wanawapeleka wanafunzi mbalimbali katika nchi tofauti tofauti katika vyuo mbalimbali katika nchi husika. Na basi mawakala hawa wameleta wadau mbalimbali hapa, wamejikusanya kwa pamoja kuonyesha kile ambacho wanakileta hapa kwa wanafunzi mbalimbali watakaotaka kujiunga katika vyuo ambavyo vimekuja katika maonyesho haya ya 17. Nataka nikwambie tu karibu katika vipindi hivi hapa, lakini moja kwa moja tuende ukamsikie basi mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link ambaye yeye ni ndugu yetu Abdulmalik Molel akielezea kuhusiana na mahafali makubwa sana ambayo yatafanyika tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022 ambayo yatafanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Tuende ukamsikie ni yapi wamejipanga nayo kwa wanafunzi ambao wamehitimu katika vyuo mbalimbali wanakutana kwa pamoja katika mahafali haya makubwa kabisa yatakayofanyika pale Mlimani City.
Leo katika maonesho haya ya 17 ambayo yameandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini, leo tumeona ni vyema kutangaza tukio muhimu katika utekelezaji wa kazi zetu za Global kwa kawaida, na hili ni tukio la mahafali ya wanafunzi wa Tanzania waliobahatika ama waliobahatika kumaliza elimu zao nje ya nchi. Mahafali haya tunategemea kuyafanya tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Mahafali haya yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Tunategemea ndani ya mahafali haya tunategemea kuanza mahafali saa 4 kamili asubuhi. Baadhi ya watu watakaoshiriki katika mahafali haya tayari mgeni rasmi amekwisha confirm ambaye anategemea kushiriki katika mahafali haya, lakini mabalozi mbalimbali ambao Watanzania wanasoma katika nchi zao wameconfirm kuwepo katika mahafali haya. Vyuo vikuu vya nje ambavyo ndivyo vinachukua wanafunzi na kwenda kuwapa elimu na maarifa, maarifa ambayo ni kwa manufaa sasa ya nchi yetu. Vyuo vikuu hivyo vimeconfirm kuwepo katika mahafali haya. Lakini nje ya vyuo vikuu, mahafali haya ili yawe mahafali, stakeholder wawili wakubwa ambao ndio walengwa katika mahafali haya ni mzazi na mwanae, kwa sababu mwanafunzi aliyesoma nje anarudi nyumbani kuja kusherehekea na familia yake. Kwa hiyo wanafunzi mbalimbali wamekwisha confirm kushiriki katika mahafali haya, lakini wazazi pia watakuwepo katika mahafali haya. Lakini ndani ya mahafali haya tunategemea wale wanafunzi wa Kitanzania ambao wanategemea kuondoka kwenda nje ya nchi mwaka huu, by kufikia tarehe 21 mwezi wa 8, wale watakaokuwa hawajaondoka tutawaita, watakuwepo kwenye mahafali ili kushuhudia uzalendo wa wanafunzi ambao ni kaka zao na ni dada zao waliokwenda nje ya nchi na hawakuharibikiwa, na ikafika baada ya elimu yao wakaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuleta ujuzi katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kwa kupitia maarifa walionayo. Lakini katika platform ya event hiyo, wanafunzi watakaokwenda nje ya nchi tutawabebesha malengo. Kwanza, kitendo cha wao kuwa nje tu ya kusoma, waitangaze Tanzania yetu. Tunamwona Mama Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyokwenda nje na kutangaza taifa letu katika rasilimali tulizonazo, lakini katika fursa mbalimbali tulizonazo na uzuri wa nchi yetu. Peke yake hatoweza, tumebeba wito wake. Watanzania watakaokwenda nje kuanzia sasa hivi, though na waliokuwa wana grad, ama na wale watakao graduate wamekwisha fanya, lakini rasmi itakuwa ni agenda, wanakwenda nje kutangaza Tanzania yetu, na siku wanarudi nchini tunategemea kuona kwa kupitia wao tourist wanakuja hapa, tuone kwa kupitia wao investors wanakuja hapa. Hatu graduate na certificate tu, tuna graduate na maarifa. Wakati huo tuna graduate na wawekezaji, Tuna graduate na potential business people wanaotoka kule. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii na katika maonesho haya ya 17 kwa kusema niwakaribishe sana, niwakaribishe sana katika mahafali ya tarehe 21 mwezi wa 8 yatakayokuwa pale Mlimani City. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanahusika sio wale tu waliopitia Global Link, ni Watanzania waliosoma nje ya nchi wakajinyima wazazi wao, njooni tukutane tufurahi. Kwa hiyo wanafunzi wote wa Tanzania waliosoma nje ya nchi wanaruhusiwa kuomba kushiriki katika mahafali haya. Utaratibu wa kuomba, wanaingia katika website ya Global Education Link www.gel.co.tz. Ukifungua tu kwenye ile platform ya website, kuna sehemu inasema graduation. Click graduation, jaza taarifa zako hapo. Lakini kuhusiana na namba ya simu pamoja na information zingine, ili ukitaka kushiriki, basi tuna magrupu mbalimbali ambayo ni ya WhatsApp. Wanafunzi watatumiwa link. Nani anaruhusiwa kushiriki mahafali haya? Ni yule aliye graduate na mwenye uthibitisho kuwa amegraduate. Mambo mawili yanatuthibitishia kuwa umegraduate. Cha kwanza ni certificate ya graduation kutoka chuo kikuu. Cha pili, kuna vyuo vikuu vinaweza vikawa vimechelewa kutoa certificate za mwisho, lakini una barua yenye uthibitisho kuwa umegraduate na sasa unasubiri cheti. Dokumenti hizi na nyaraka zingine katika link tutakaowatumia, hakikisha umepandisha taarifa hizo ili tuweze kuzichukua na kuzichakata mapema, tuweze kuzisubmit pia Tume ya Vyuo Vikuu, ili kwa njia moja ama nyingine waweza kutupa equivalence certificate kwa wale ambao wanafunzi wanakuwa wamekwisha kuwa na certificate za mwisho. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana.
Mtazamaji, umemsikia mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link akizungumza kuhusiana na mahafali ambayo nimekuambia awali, mahafali makubwa sana yatakayofanyika tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Kama unavyoweza kuona hapa kuna wanafunzi wanapata maelekezo mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, na nilikwambia awali katika banda hili kubwa la Global Education Link kuna wadau kutoka nchi tofauti tofauti, na hapo unaona wanafunzi wanajaribu kuona namna gani basi wanaweza kupata nafasi ya kujiunga na vyuo mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania. Sasa nimekuambia hawa wadau wako hapa katika haya mabanda, katika banda kubwa kabisa ile la Global Education Link. Hawa wadau nao wanayakuwa wanataka kuyazungumza. Kubwa zaidi ni nini ambacho wanapata, wanafaidika katika nchi zao wanafunzi kutoka Tanzania wanapokwenda kule. Lakini je, wanafunzi wa Tanzania wanapoenda kule katika nchi mbalimbali, katika vyuo mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania wanaposoma, wakirudi wanaisaidiaje nchi yao ya Tanzania kuikuza katika swala zima la kiuchumi? Wanazungumza wadau hao kutoka katika vyuo mbalimbali katika nchi tofauti tofauti ambazo wamekuja kuwakilisha katika banda hili kubwa kabisa la Global Education Link.
My name is Arvind Shivamani and I'm the International Relations Officer at Vellore Institute of Technology. India is home to a lot of globally reputed universities and internationally accredited universities. When a student chooses to come to India to pursue their higher education from a good ranked university, they are taking home, after the end of the degree, after the end of the graduation, they are taking home with them a world-renowned degree with which they can seek jobs in their home country and outside. Yes, with good ranking and things. So thus, this helps them with seeking their livelihood and thus contributing to their economy. Globally ranked universities have an obligation to be internationally exclusive. So this includes citizens of Tanzania coming to our country and taking up admission. So this benefits us a lot when students do seek out admissions and get graduation.
Assalamu alaikum and greeting of the day. My name is Karan Rai and I work as Senior Officer with Division of International Affairs, Lovely Professional University, Punjab, India. So we are here in Tanzania for the various exhibition and meetings with Ministry of Higher Education and tie up with the universities. The universities, they are having only one or two programs like computer science engineering, data science. If I talk about Indian universities and my university, Lovely Professional University, we have a lot of programs in computer science engineering. Like we have Plain computer science engineering. Then we have data science, artificial intelligence, machine learning. We have UI, UX, user experience. We have cloud computing. We have artificial intelligence. Indian universities are having virtual reality. So basically, I want to say that Indian universities are very well advanced with technological development, which is happening throughout the world. There are a lot of demand for Indian engineer, as well as if we talk about medical facilities also, medical or life science, biomedical engineering, biotech, forensic science, MBBS, dentist, radiology, renal dialysis. So Indian universities and hospital are very good. They have technological advancement and more equipments. Practical exposure is there a lot of.
Hello, I'm Irina Shaduri from Republic of Georgia, from University Geomedi. Now I'm here in Tanzania on Global Education Exhibition. I think it is a very big opportunity for Tanzania to attract people from other countries for investment of in education, to make connection, and of course this will grow your economy because many people will come to study in Tanzania, and therefore they will live here for a long time, and that will be very good for your economical development and for your country development generally.
Hello, my name is Mir Muhammad from Tehran University of Medical Sciences. I'm the official representative of university in this exhibition. This is the first time we are joining this exhibition in Tanzania, and this is the first visit of Tanzania as well. So my university is the oldest and most well-known university in Iran. It established at 1851 with the School of Medicine, and I could say this is the most advanced university in Iran. So we are offering many majors from undergrad to postgrad and specialty. About 200 majors are available for international students right now from our 11 schools. Luckily, we have very good students from Tanzania. Generally speaking, we have a student from 45 different countries. Almost 1,300 students are already in our main campus. The good point is Tanzanian students are mostly in fields of master and PhD. Just a few of them are in undergrad. And it shows us that they have some plan for the future. So as I mentioned before, the university is huge. It is connected with many factories and industries. We just have more than 100 research centers in the campus. And it means that it is really affecting and developing our country. So it means international students also will be involved in these activities. They will be directly in the field, and whenever they go back to their country, they have very good experience in terms of industry or practical in our hospitals. As an example, we have 16 teaching hospitals only in Tehran. So just imagine we are covering a huge number of patients and we are supporting them only in the capital of Iran.
Hi, my name is Mudassir Naik. I am from Sharda University, India. Sharda University is located in National Capital Region of India, Delhi. So the first question is, how do Tanzanian economy or benefit while the students from Tanzania, they come back from India after studying, after completing their programs? See, this is a very important question and very interesting one as well. We have programs in different fields, like we have programs in engineering, management, allied health science, medical and nursing and pharmaceutical science, and all these disciplines we have. So how does the Tanzania economy benefit is like, suppose we have Bachelor of Cardiovascular Technology. So Bachelor of Cardiovascular Technology is a program that deals with the cardiac system and all, and students, when they complete their bachelor's from India, They come and start working here, and obviously they benefit. Your healthcare system will get better after getting a reputed degree from any higher education, whether it's from India or any other country. They have a well experience and exposure. So when they come back to Tanzania, they work here, and the infrastructure and the healthcare that automatically goes, the standard is automatically raised. This is kind of benefiting the society. And likewise, we have programs in engineering. So students who have completed their engineering from Sharda University, we believe in research-driven education. We believe in research and tech practical knowledge. So students who have completed their degrees from Sharda University, they have very well exposure and experience, and they use that skills which they get from India, which they get while studying that degree, particular degree. They use that skills and they raise the standards, they raise the level of quality of any field, whether it's engineering, whether it's management, whether it's medical. So this is how Sharda University is benefiting Tanzania's economy. And the second question is how does Sharda University benefit when students go there?